TV is Ascent of Hot News. Tafadhali bonyeza subscribe button iliyo chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele. Hapo utakaopitwa na habari na matukio ambayo yanatupiwa hapa. Pia utakaopitwa na simulizi ambayo huwa zinatupiwa kila weekend. Asante. Naam, leo niko na hii hapa habari tamu na ni ajabu kwa dunia leo iliyojaa magonjwa nje nje, na kukumbusha kusubscribe Abelvil TV kama bado hujafanya hivyo. Bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kengele utoke ili usipitwe na clip tamu kama hizi hapa. Kuna kabila moja linalopatikana kaskazini mwa Namibia katika mikoa ya Kunene na Omusati ambalo wanaitwa Ovahimba. Wao bado wana utamaduni wa kupokea au kuwakaribisha wageni wa kiume kwa kufanya mapenzi, wakiamini kuwa hiyo ndiyo heshima anayostahili mgeni wa hasa wa kiume. Kwa mujibu wa mila zao, mgeni anapowasili kwa siku ya kwanza, kama ilivyo kawaida, huandaliwa chumba na kisha hupewa mwanamke au binti ambaye hajaolewa kwenye familia kulala na mgeni kitanda kimoja kwa siku ya kwanza. Ila kama kwenye familia aliyofikia mgeni hakukuwa na mwanamke ambaye hajaolewa, basi wanaume wa familia hiyo hupiga kura ili mmoja wao kumwachia mgeni chumba chake alale na mkewe. Iwapo mwanaume huyo nyumba yake itakuwa na chumba kimoja na sebule, basi atamwachia mkewe alale na mgeni chumbani kwake. Ndugu mtazamaji wa Abelvil TV, yani mwanamke wa kabila hili huwa hana njia yoyote kukataa maamuzi, hivyo moja kwa moja hutii maamuzi ya wanaume kwenye jamii yao. Asubuhi mwanamke hukaguliwa kama alishiriki tendo la ndoa na kama hakushiriki huongezewa usiku mwingine. Kwa wageni wa kike hao huachwa walale na watoto na huwa hawafanyiwi chochote. Kabila hili la Ovahimba linaamini kifo kama wanavyoita wenyewe omtiti husababishwa na wachawi kwenye jamii zao. Pia wanaamini wanaume huwa wanatembea na bahati, hivyo kwa kulala na mwanamke aliye kwenye familia yao huongeza bahati kwenye familia hiyo. Kwa sensa ya mwaka 2010 kabila hilo lilikuwa na watu 50,000 na tayari serikali nchini Namibia imepanga namna ya kuiokoa jamii hiyo ya wafugaji ambayo inaishi karibia na jangwa la Namibi. Kwa upande mwingine kabila hilo wasichana huchaguliwa na baba zao wanaume wa kuwaoa na mahari huwa ni ng'ombe na asali. Baki hapa pa Abelvil TV, the Iceland of Hot News, ambao hatuachi kukuhabari yanayojiri katika jamii zetu. So usiache kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, pia alama kengele ili kurahisisha kupata taarifa pindi tu tunapopandisha clip video kama hizi na simulizi za kila weekend. Asante mpaka wasaa mwingine.